Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe tena katika kipindi hiki cha Uzima Tele. Naitwa Pastor Goodluck Nyerembe wa Manifest. Tukipatikana pia katika YouTube, katika Facebook na Instagram. Andika jina Pastor Goodluck Nyerembe nawe utakuwa umetupata ili kuendelea kufuatilia mafundisho pamoja na maombi. Siku ya leo tuna kipindi maalumu cha maombi. Huwa tunakuwa na maombi pamoja na uchambuzi wa neno, lakini siku ya leo ni kipindi maalumu cha maombi ya uponyaji, ingawa tutaanza pia kwa neno la Mungu. Hebu tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku ya neema, ni siku ya ushindi, ni siku ambayo Baba utaleta uponyaji wako kwa wale wote walio katika shida, walio katika changamoto, walio katika maonevu ya adui. Neno lako ni uzima, nawe umekuja ili tupate uzima, kisha tuwe nao tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyosema kwamba siku ya leo tunaangazia uponyaji. Ni siku maalumu ya uponyaji. Tunataka tuombe, lakini pia tupate neno la uponyaji kutoka kwa Bwana. Somo letu la leo ni mamlaka dhidi ya magonjwa. Mamlaka dhidi ya magonjwa. Biblia inasema katika kitabu cha Marko 16 mstari wa 17 hadi 18, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuwafisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Ndugu yangu, mtu wa Mungu, ikiwa tumezaliwa mara ya pili, ikiwa umezaliwa mara ya pili, umefanyika kuwa mwana wa Mungu, umezaliwa kwa Roho, wewe mwana wa Mungu aliye juu. Maandiko katika mada hii yetu siku ya leo yanaonyesha juu ya urithi tulio nao kama watu tuliozaliwa mara ya pili. Na miongoni mwa urithi tulio nao ni uweza wa kuponya magonjwa. Mathayo 10 mstari wa 8, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepokea bure, toeni bure. Angalia, hakusema niombeni niwaponye wagonjwa. Hakusema tumuombe aponye wagonjwa, ila anasema pozeni wagonjwa. Manake ni kwamba watu tuliomwamini Kristo, watu tuliozaliwa mara ya pili, uko uweza ndani yetu wa kuponya magonjwa. Kuna mamlaka ndani yetu ya kuponya maradhi na magonjwa ya aina mbalimbali. Katika kitabu cha Luka 10 mstari wa 19 anasema hivi: tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Anasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Anaposema nyoka na nge, manake ni ishara au ni mfano wa yule adui na washirika wake. Yule adui shetani na washirika wake ambao ni mapepo, majini, mizimu na mambo mbalimbali na nguvu mbalimbali za adui. Anasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Manake ni kwamba ametufanya kuwa juu ya shetani. Tuna nguvu kuliko shetani. Hiyo ndio mamlaka iliyo ndani ya watoto wa Mungu, ya wana wa Mungu, ya watu waliozaliwa mara ya pili. Mungu anapokuwa baba yako, sio tu analeta faraja kwako, Sio tu analeta ushirika kwako, lakini pia unapewa mamlaka, mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Nataka niseme kwamba hakuna sababu yako wewe kusumbuliwa na magonjwa. Hakuna sababu yako wewe shetani kukusumbua na nguvu za giza kukusumbua na milango ya kuzimu kukusumbua, kwa sababu iko mamlaka kubwa, mamlaka ya Kristo ambayo ametupatia kama watoto wake ili kuleta uponyaji, ili kuleta mamlaka ya uponyaji, ili watu wapate kufunguliwa, ili watu wapate kupona. Kila mamlaka ya giza inatii mamlaka tuliyopewa na Mungu. Kila nguvu za kuzimu zinatii mamlaka tuliyopewa na Mungu, maana hii mamlaka iko juu ya mamlaka zote. Tumeona kwamba Kristo anasema, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, wala hakuna kitakachokudhuru. Siku ya leo nataka ulielewe jambo hili ya kwamba una mamlaka, mamlaka makubwa. Iko mamlaka kubwa kwa ajili ya kufunguliwa. Na ungeweza kuniuliza kwa nini sasa baadhi mara nyingi tunajikuta tunasumbuliwa, na kama tuna mamlaka hii ndani yetu, kwa nini tusumbuliwe? Hebu tuangalie katika kitabu cha Zaburi sura ya 82 mstari wa 5 hadi wa 7. Biblia inasema, hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika. Mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. Sikiliza, manake ni kwamba yawezekana, inawezekana wewe ni mwana wa Mungu, umezaliwa mara ya pili, lakini unajikuta kwamba unaingia katika shida ambazo, katika changamoto ambazo zisingekuhusu kama mwana. Imetupasa kujua neno la Mungu, na kwa sababu hiyo tujue kwamba tuna uwezo juu ya magonjwa na maradhi, tujue kwamba tuna uzima wa kiungu. Petro anasema washirika wa tabia ya uungu, sisi ni washirika wa tabia ya uungu. Petro wa pili sura ya 1 mstari wa 4. Paulo pia anasema katika Warumi 8:37 anasema sisi ni zaidi ya washindi, ni washindi na zaidi ya washindi. Nataka nikwambie kwamba iko mamlaka ya kukuweka huru, usiwe na wasiwasi. Iko mamlaka ya kukufungua. Yesu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Sio uzima wa roho peke yake, lakini uzima pia wa mwili, uzima wa miili yetu. Mamlaka, nguvu dhidi ya magonjwa, nguvu dhidi ya uweza wa ibilisi na shetani, nguvu dhidi ya washirika wote wa yule adui. Iko mamlaka ya kukufungua. Usiogope siku ya leo. Hakuna haki yoyote ya ugonjwa unaokusumbua juu yako. Hauna haki yoyote wa ugonjwa, hauna haki yoyote. Bwana akuweke huru siku ya leo. Nataka niombe kwa ajili yako, nataka niombe kwa ajili yako ikiwa unasumbuka, nataka niombe kwa ajili yako ikiwa una changamoto yoyote katika maisha, nataka niombe kwa ajili yako. Inawezekana sio ugonjwa, inawezekana ni kazi zingine tu za adui. Wakati mwingine adui analeta hali ya kufungiwa mbele yetu, hali ya kutokuwa na milango ya kuendelea mbele, hali ya kutokuwa na milango ya kufanikiwa mbele yetu. Adui hana jambo moja tu analolifanya, yako mengi anayafanya kutuzuia, yako mengi anafanya kutuangusha, lakini Bwana yupo kukuleta katika uhuru wake na kuleta katika uzima wake. Nataka niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumejua kwamba umetupa mamlaka, mamlaka dhidi ya magonjwa, mamlaka dhidi ya nguvu zote za yule mwovu, mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya hili. Tunashukuru kwa ajili ya mamlaka hii. Na Baba, kwa mamlaka hii uliyotupatia, ninatamka uzima sasa juu ya yeyote anayesikia sauti hii. Anayesikia sauti hii akapokee kufunguliwa kwako, akapokee uzima. Pokea kufunguliwa. Adui akuachie pale ulipo, maana hana mamlaka. Ugonjwa ukuachie. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Funguliwa kwa jina la Yesu. Uwe huru kwa jina la Yesu. Nguvu zote za giza, nguvu zote za kuzimu, ninazikanyaga na kuziondoa ndani ya mwili wako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa, pokea mamlaka. Uwe mzima tangu sasa. Uwe mzima tangu sasa. Uwe mzima tangu sasa. Ufunguliwe kutoka katika magonjwa. Funguliwa kutoka katika nguvu za giza. Funguliwa kutoka katika nguvu za kuzimu. Nyoka na nge visiwe na nafasi ndani yako. Magonjwa ya kila namna, kansa, virusi, kila namna ya magonjwa, kila namna ya uharibifu, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye ni ugumba, pokea uweza wa kupata mtoto. Pokea uweza wa kupata mtoto katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana na ikufunike. Neema ya Bwana na ikufunike katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa kwako. Pokea uzima ulio katika Kristo. Pokea uzima ulio katika Kristo. Kila namna ya uharibifu, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi, magonjwa ambayo umerithi kwa wazazi, umerithi kwa ukoo, ninaamuru katika jina la Yesu yapate kukuachia katika jina la Yesu Kristo. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu Kristo. Uwe huru tangu sasa. Uwe huru tangu sasa. Uwe huru tangu sasa. Magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi ya mababa na mababu, kwa jina la Yesu hayana nafasi. Nguvu za giza, nguvu za ukoo, nguvu za kila namna za mizimu zinazokusumbua katika jina la Yesu. Kwa kusikia sauti hii, pokea uzima ulio katika Kristo. Pokea kufunguliwa kwako katika Kristo Yesu. Pokea kufunguliwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa una shida yote ya uvimbe, uvimbe katika tumbo, uvimbe katika mgongo, uvimbe katika utosi, katika ubongo, katika jina la Yesu, yeyuka uvimbe, yeyuka uvimbe, yeyuka uvimbe, yeyuka uvimbe kwa jina la Yesu. Natamka kuyeyuka uvimbe kwa jina la Yesu Kristo. Yeyuka uvimbe kwa jina la Yesu. Ninakutisha uvimbe, yeyuka, achia katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kila namna ya maumivu, kila namna maumivu ya kichwa, maumivu ya mgongo, maumivu ya tumbo, maumivu ya miguu, kila namna ya maumivu katika jina la Yesu Kristo, pokea kufunguliwa. Na nyamazisha kila maumivu, na nyamazisha kila maumivu, na nyamazisha kila maumivu. Naleta uponyaji kwa jina la Yesu. Natamka uponyaji kwa jina la Yesu. Natamka kufunguliwa katika jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Nguvu ya Bwana ikushukie hapo ulipo.
Ikushukie kwa jina la Yesu, ikushukie kwa jina la Yesu, ikushukie kwa jina la Yesu, ikushukie kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kuwa huru, pokea kuwa huru, pokea kuwa huru kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Uzima wa Bwana ukakufunike pale ulipo, na umefunguliwa, umewekwa huru, umewekwa huru, umewekwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Anza kufanya kitu ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Anza kufanya. Kama ulikuwa unasikia maumivu ya miguu, mikono, simama, anza kujaribu yale ambayo ulikuwa huwezi ukafanya katika jina la Yesu Kristo. Simama kwa imani, simama kwa imani, simama kwa imani. Na kama kuna jambo limefanyika ndani yako, umeona kuna kitu Bwana amekifanya, tafadhali niandikie, niandikie sasa hivi. Sema, mtumishi wa Bwana, jambo hili limetendeka kwangu, nawe utakuwa umenaweka muhuri wa kile ambacho Bwana amefanya, maana Bwana amekufungua, Bwana amekuweka huru. Wako wengi ambao Bwana amewafungua. Naomba uandike ushuhuda, andika ushuhuda, niambie kile ambacho Bwana amefanya siku ya leo katika maisha yako, katika maisha yako. Tumia namba hii 0713 78 76 74. Na kama utahitaji maombi zaidi wa ushauri, uniandikie kwa namba hiyo hiyo. Mimi naitwa Pastor Goodluck Nyerembe wa Manifest. Ukitaka kutufuatilia zaidi, nenda katika Instagram au katika Facebook au katika YouTube, andika Pastor Goodluck Nyerembe, nawe utakuwa umetupata. Mungu akubariki sana. Amen, amen.